Baada ya kuwa na maneno mengi sana kuhusiana na EP mpya ya msanii REMA kutoka kule nchini Nigeria, sasa bana, siku ya leo REMA ameachia EP hiyo ambayo alitangaza kwamba siku ya Ijumaa ndo siku ambayo ataachia EP hiyo, ambayo EP hiyo ina jumla ya nyimbo 5, ambapo humo ndani utasikia nyimbo kama Troublemaker, Don't Leave na nyimbo nyingine ambazo zipo ndani ya EP hiyo. Sasa kumekuwa kuna maneno mengi sana before EP haijatoka, watu wengi walikuwa wanajadili cause tumeona REMA alishare baadhi ya video ambazo zipo ndani ya EP hiyo ikionekana kama anahusika na masuala fulani hivi ya kishetani, masuala ya kishirikina. Mashabiki wengi waliamua kwenda kwenye upande wa comments na kuanza kumlaumu REMA kwamba hivi sasa amejihusisha na masuala ya kishirikina na stuff kama hizo. Sasa siku ya leo bana, REMA ameachia EP hiyo ya Ravage ambayo ina jumla ya nyimbo 5, na yale maneno ya watu wengi sana ambao walikuwa wanataka kuyahakikisha kutokana na hivyo vitu ambavyo walikuwa wanavisema kwamba REMA sasa hivi anajihusisha na masuala ya kishirikina ama imani za kishirikina, imani za kishetani. Sasa EP ndio imetoka rasmi siku ya leo, na kitu pekee ambacho hivi sasa mashabiki na wapenzi wa mziki wanakifuatilia ni kuhusiana na EP hiyo, cause mwanzoni walikuwa wanasema ndani ya EP hiyo tutagundua kwamba uhalisia kwamba REMA hivi sasa ni anahusika na imani za kishetani ama namna gani, cause ukiangalia mwanzoni kabisa wakati anashare baadhi ya video na hizo comments za mashabiki kuhusiana na hicho kitu. Sasa bana, siku ya leo REMA baada ya kuachia hiyo EP yake, acha tusubiri mpaka muda huu kwamba itakaa vipi, because mashabiki bana tunajua maneno yao, walishaanza kuzungumza kuhusiana na kujihusisha na masuala ya kishirikina. Tuone wataendelea na maneno hayo ama watakaa kimya, cause EP ndio ishatoka rasmi siku ya leo. Naitwa Kudro Kaiser na hii ni TZ Trends, the only place ambapo tunakupa all trending info ambazo zinafanya poa sana kipande cha East Africa and all over the world. What you supposed to do right now ni make sure unatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, especially Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama TZ Trends, na pia kwenda kule mjini YouTube kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media. Until next time, bye bye.